Wakulima na wafanyabiashara katika eneo la Kojonga, Kaunti ya Narok Mashariki, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kutumia msimu huu wa kiangazi kukarabati barabara maeneo hayo. Jeremiah Punyua, mkulima katika eneo hilo, ameeleza kuwa ukosefu wa barabara bora husababisha mazao yao kuozea mashambani kutokana na wafanyabiashara kushindwa kufika sokoni wakati wa msimu wa mvua, akiongeza kuwa gharama za usafirishaji huongezeka maradufu ikiwalazimu kutumia magari mengi kupitisha bidhaa.
Naona tunatumia magari mbili juu ya mabarabara huku ni baya, na chakula siko na shida kutafuta mahali tunaipata, huwezi enda na gari moja juu utatokea hiyo siku juu mabarabara hakuna. Sasa kama kule ukiangalia huko chini unaona kuna gari iko huko chini, hiyo gari mahali inaenda lazima itoe mzigo kidogo kidogo juu ya mabarabara. Saa hii hata iko na afadhali. Saa hii kukinyesha hii barabara huwezi enda mahali. Unaonanga mvua ikianza kunyesha hivi tunaanza kustuka. Barabara asijawahi wekwa maramu, ni mchanga tu peke yake. Hii mchanga ikinyeshewa tu mvua kidogo, hata saa hii mvua kidogo tu inyeshe, hii barabara huwezi tembea. Na saa hii hata ni afadhali ilikuwa imefunika. Ni watu wanafunikanga hizi masimu. Tinga igisangu huku waletangi tinga. Ndio tunaambianga serikali. Juu hao watu tunachagua, at least wanatuangalia kwa hizi mabarabara. Juu na sisi huo mtu tunamchagua tukimpenda ndio atusaidie. Sasa akituachilia mabarabara ikikaa hivi, hata sisi tunaona tunaumia. Na ndio unapata saa zingine mtu ule amechaguliwa arudishwi. Juu ukiangalia sasa barabara kama hii, hata kama ni yeye akiwa boma yake iko na huku, lazima atengeneze barabara. Sasa kama huku wengi naonanga wanatumia ndege, kwa hivyo hata jua.